Kiss of sin.
Jamani, yaani tumeenda kwa mwenye nyumba tumefukuza kama mbwa, na nilimwambia kabisa huyu jamani, mpigie mwenye nyumba uongee naye. Ona sasa kilichotukuta. Nakuja. Karibu. Safi. Kwema.
Dada vipi?
Salama vipi?
Ah, safi, habari za hapa tena.
Nzuri.
Hako na mshukuru Mungu. Nimefanikiwa, lakini japokuwa sio sana, kidogo nimefanikiwa.
Ah.
Mshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa.
Basi sawa, acha tupumzike maana.
Haya.
Ki Kitezo.
No, kumbe uko hapa.
Niko hapa mbona toka muda tu kidogo nilikuwa na check check mechi kidogo.
Nijua umetoka.
Bwana nikwambie.
No. Kumbe ulikuwa una kiu, mbona hujaniambia nikuletee?
Ah, choka sana. Unajua muda mwingine kichwa kina mambo mengi sana.
Yaani mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Naam.
Yaani maneno alioniambia wifi, yaani kila nikikaa najifikiria sana. Kwa ajili gani kaniambia maneno kama hayo?
Alafu wewe wife umeshaanza gubu. Juzi tu hapa nimetoka kuwasuluhisha haya maswala, siyataki kusikia ndani kelele. Shida ni nini?
Maneno alioniambia wifi,
Maneno gani tena?
yaani ameniumiza roho sana. Yaani anataka mimi nizae, ananiuliza masuala ya kuzaa.
Kwani unavyodhani kwamba haya aliyoongea dada yana uongo labda ndani yake? Wewe ni mara ngapi ndani unashika mimba zinateleza kama utumii madawa? Wewe sikiza nikwambie. Tesha kwambia mimi mambo yako ambayo unanijibu mimi kama uelewi kinachoendelea humu ndani sitaki. Hivyo unavyodhani mimi ni mwanaume ambaye nafurahia kwamba yani nikae na wewe humu ndani bila mtoto? Au dadangu anachokiongea unaona kwamba anadanganya? Tena naomba ukae kimya.
Sikia nikwambie mume wangu, sio mimi ninayopanga hayo, ni Mungu.
Hivyo unawezaje kupata jeuri ya kujibizana na mume wako wewe? Nitakukata makofi sasa hivi ujue.
Unahisi hata mimi mwenyewe nafurahia kama mtoto wangu kila siku unabeba mimba haifiki mtoto.
Haya sasa, kama ushiki mimba, ulitumwa au utumie madawa? Wewe uko sawa kweli wewe?
Sijatumia madawa.
Yaani mdogo wangu huyu jamani, jana karudi usiku kaniambia kafanikiwa kidogo. Sasa saizi asubuhi baada ya amke aangalie kinaendelea nini, yeye bado kalala mpaka sasa hivi. Yaani anapenda kulala huyu, ndio maana anafeli sana kwenye mambo yake. Mziwanda, we Mziwanda,
Naam dada. Naam.
wewe unalala gani unalala mpaka sasa hivi jamani? Una matatizo chungu nzima, alafu mpaka sasa hivi bado umelala jamani, kweli?
Unajua dada kuna kutoka bwana.
Ah, kuchoka hivi wewe umechoka nini jamani? Hebu kwanza niambie, jana umeambia umepata kiasi kidogo, hebu niambie umepata shilingi ngapi na unadaiwa shilingi ngapi? Maana yake mimi hata sielewi yani.
Ah, dada nimepambana. Jana nilivyotoka nimepambana pambana nimepata kama 110,000 hivi na pesa naodaiwa nadaiwa kama 320,000 hivi ama 30,000, sababu sijalipa umeme, sijalipa maji na hiyo kodi ya mama mwenyewe.
Eti nini unadaiwa 300,000? Kwa hiyo jana umezunguka umepata 110,000 na unalala mpaka saa hivi. Kweli jamani? Yaani wewe ni mzembe. Unajua ni mzembe sana wewe.
Hapana dada, sio uzembe, ndio nimepambana nimefikia hapo. Au nikaibe mdogo wako, unajua kama napambana.
Ah!
Nimepambana nimepata 110,000, sio ndogo pia. Sababu hata nisema nisingeenda hela ningepata vipi?
Haya sawa. Una mpango gani sasa kuiongezea hiyo hela iliyobaki?
Kuna mpango niendelee kupambana ndani ya wiki hii niweze kumpelekea mama hela yake, madeni ambayo nadaiwa yote nilipe.
Melissa, njoo nikwambie hapa. Ulikuwa umelala?
Hapana. Nipo.
Sawa, nimekuita kukuuliza. Si unakumbuka majuzi tuliongea ile issue ya kuhusu Cheusi? Unajua nina wiki sasa kaka yako simuoni. Sijui wewe mwenzangu mmeonana huko.
Mama unanichekesha kweli. Unipiga kuhusu Cheusi unipige mie.
Sho, hivi Melissa wewe. Kwa hiyo mimi mama yako unanichukuliaga poa, unanionaga mimi ndezi eti? Mimi sio ndezi. Na maana yangu naogopa sana mtu yeyote asiyetaka amani katika dunia. Ujue huyo ni shetani mkubwa sana.
Ungeyajua haya ungeyamaliza mapema. Mimi sijui hata huyo mwanao yuko huko, sijui anafanya nini. Sijui ana mpango gani juu yako, mimi sijui. Kwa hiyo hima hima ungefanya kuyamaliza hayo mambo mapema. Sitaki kujihusisha na hayo mambo tena kwa sababu mama umeshaniona mimi kama sina akili. Umeniadhibu vya kutosha, lawama zote ni mimi nabeba. Kwa hiyo yani hapana, mimi siwezi kwa kweli.
Umesahau kwamba wewe ndio ulianzisha, saizi unajinawisha nawisha tu, unajikosha kosha tu. Acha ujinga wewe. Wewe ni crazy kama kaka yako. Nilikuona wa maana. Kwanza najutia hata ada zangu kukupeleka chuo. Akili yako ni hopeless sana. Huna akili hata kidogo. Yaani akili yako haina akili.
Eti oh, Melissa njoo nishauri, mimi sijui kazi Cheusi ana mpango gani sijui na mimi. Sasa kama mimi sina akili wewe uko unaniita nije kushauri nini? Yaani kwa mfano mimi nikushauri nini? Hem, niachege mie. Yaani mimi ndo chanzo cha matatizo yenu na kaka Cheusi. Sasa mimi nilivyomuita Cheusi wewe ulikuwepo? Hem, niachege mimi nika.
Mungu akusamee tu. Tena bora hata Cheusi kumbe ambaye hajasoma. Hata wewe msomi mzima unakuwa taila. Wewe hopeless sana.
Hivi una uhakika kweli unaweza kutimiza hiyo hela watu unayodaiwa kweli jamani?
Dada, na uhakika ndio maana nimekwambia, kwa sababu nilikuwa sina hiyo 110,000. Si umeona nimepambana nimepata 110,000. Japokuwa imebaki kama 190,000. Labda au tuseme 200,000 nitaipata. Kwa nipambane nione nafikia wapi, nitalipa. Mwenyewe pia sipendi kudaiwa dada.
Haya bwana, na mimi nina shida yangu hapa. Na sina mtu mwingine yoyote wa kumwambia anaweza kunisaidia zaidi yako.
Shida gani?
Nilikuwa na shida na 10,000.
10,000?
Ndiyo.
Dada, uko serious kweli unataka 10,000?
Ndiyo.
Ah, hata unionee huruma mdogo wako au kwa sababu nikwambia nimepata hiyo 110,000, kwa hiyo tena nikapunguza 110,000 nianze tena chini dada.
Sio kwamba sikuonei huruma, nakuonea huruma sana tu, lakini sana mimi nina shida.
Ah, nipe wazo tupunguze ile hela, si ndio? Kama wewe ndo dada yangu sasa mkubwa, naomba nipe wazo tupunguze ile hela au tufanyaje?
Mimi nina shida zangu binafsi mwenyewe. Au mpaka nikwambie?
Ah, basi acha. Nenda kachukue pale juu ya meza kwenye drawer pale ya chini. Utakuta hiyo hela ipo, kachukue 10,000 yako fanya unachotaka.
Sawa, asante. Hayo ndo mambo sasa.
Sawa?
Ila mimi sijui hata nifanyaje. Nimejaribu kumfuata lakini da nimeshindwa. Kwani sasa nimejing'atang'ata pale ndo nilipata fursa. Sijui nifanyaje. Nia yangu ni kupata tu hivyo vitu. Mungu naomba unisaidie kwa hili.
Koma bana, sitaki kusikia chochote. Mbona unasema ni mbaya?
Vipi tena kaka?
Wewe naye hakustoka nenda huko.
Mbona makelele? Toka niko nje nasikia makelele, kwani shida ni nini kakaangu?
Hivi dada, yani wewe unaona wakunisumbua kila siku. Yani unanisumbua mpaka leo hii.
Mi nimekutafuta sio kwa ubaya kakaangu, mbona unielewi?
Sio? Yani wewe dada, mimi nikuelewe nini sasa? Na nishakwambia mimi na wewe ili tuelewane, unipe 10,000 yangu.
Kaka, hiyo 10,000 sio shida. Mi nachoomba kwanza, naomba unipe nafasi niongee hichi ambacho kipo kwenye moyo wangu.
Yaani unajua watu wengine ni wasumbufu sana. Haya, sawa nakusikiliza. Hebu niambie una shida gani?
Kiukweli yani toka mara ya kwanza maugomvi ugomvi yale yanatokea tokea, mi nimetokea kukuvutiwa na yani nimekupenda.
Sio?